Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu. Tulishia katika ukurasa wa 15 kupitia kitabu changu, nukta ya 5 ambayo Sheikh anasema thumma khalaqa Adama biyadihi, kisha akamuumba Adam au mwanadamu kwa mkono wake, wa askanahu jannatahu, na akamweka huyo Adam katika pepo yake. Wa kabla dhalika, na kabla ya hayo yote, lil ardhi khalaqahu, kwamba ardhi ameiumba. Wanahahu ani shajarati, na akamkataza huyo mwanadamu au huyo Adam kutokana na mti. Qad nafadha qada'uhu, na hakika amepitisha kadhia yake, hukumu yake, alaihi, juu ya huyo Adam, biakliha, kwamba atakula hilo tunda au huo mti. Thumma ibtalahu, kisha akamuonda akampa mtihani, bimana hahu, kile ambacho alichomzuia, anhu, kutoka kwake, minha, miongoni katika huo mti au kutokana na huo mti. Thumma sallata alayhi aduwahu, kisha akamwapatanishia juu yake adui yake, faaghawahu alaiha, akamshawishi juu ya kula huo mti. Sheitan akamshawishi Adam ale huo mti. Wajaala akalahu, na akajalia kula kwake, laha, huo mti, ila al-ardhi sababan, kushuka ardhini ndo sababu. Fama wajada ila tarki akliha, na wala hakupata uwezo wa kuacha kula hilo tunda, sabila, njia. Wala anhu, wala kwake yeye, laha, kwa huo mti, madhhaban, kupata njia ya kuondoka, huo mti haukupata hiyo nafasi. Thumma khalaqa lijannati, kisha akaumba pepo Allah subhanahu wa ta'ala, min dhuriyatihi, kutokana na kizazi chake Adam, ahlan, kuwa ni wenye kuingia. Fahum, basi wao, bi'amaliha, kwa matendo ya humo peponi, bimashiatihi, kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, amilun, ni wenye kuyatenda. Wa biqudratihi, na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa biiradatihi, na kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yunfidhun, ni wenye kutekeleza. Yunfudhun, ni wenye kutekeleza. Wa khalaqa min dhurriyatihi, na akaumba kupitia au kutokana na watoto wake Adam, linnari, akaumba moto, ahlan, ni wenye kuingia huo moto, ni wenye kuingia huo moto. Fakhalaqa lahum, na kaumba kwao wao, ayunan, macho, la yubsiruna biha, hawaoni kwa macho hayo. Wa adhanun, na masikio, la yasmauna biha, wasiosikia kwa masikio hayo. Wa quluban, na nyoyo, la yafqahuna biha, yasiyotambua kwenye hayo. Fahum fi dhalika, basi wao katika hilo, anil huda, katika kutokana na uongofu, mahjubun, ni wenye kuzuiliwa. Wa bi'amali, na kutokana na matendo, ahli nar, ya watu wa motoni, bisabiqi, basi kwa kutanguliwa, qadarihi, qadari yake, ya amalun, ni wenye kutenda. Wal imanu qaulun wa amalun, na imani ni kauli na matendo. Wahuma, na viwili hivyo, baina ya kauli na matendo, siyani, ni vitu viwili.
Siyani ni vitu viwili, wa nidhamani na tunzi mbili, waqarinani na vyenye kukaribiana viwili hivyo. La nufarriqu bainahuma, na wala havitofautishwi kati ya viwili hivyo, baina ya qaulun wa amalun. La imana, hakuna imani, illa biamali, isipokuwa kwa matendo. Wala amala, wala kuna matendo, illa biimani, isipokuwa kwa imani. Walmu'minuna fil imani, na waumini katika imani, yatafadhaluna, wanatofautiana ubora. Wa bisalihil a'mali, na kwa matendo mazuri, hum mutazayiduna, wao ni wenye kupishana au kuzidiana, kila mmoja amemzidi mwenzie kwa kutenda matendo mazuri yaliyokuwa bora. Wala yakhrujuna bidhunubi, na wala hawatolewi au hala hawatoki kwa madhambi, minal imani, kutokana na imani. Kutenda kwao dhambi basi haipelekei dhambi hilo kuondoka kwa imani. Wala yukaffiruna, na wala hawakufurishwi kuingia kwenye ukafiri, birukubi kabiratin, kwa kupandana madhambi makubwa, wala isyani, wala maasi. Wala nujibu, wala nujiba au wala nujibu, wala hawawajibishwi limuhsinihim, kwa mzuri wao wa matendo, liljannati au lijinnani, kwa kuingizwa peponi, kwamba yeye amefanya kitendo kizuri basi huyu aingizwe peponi. La baada man aujaba lahu nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya wale ambao waliowajibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada man aujaba lahu Rasulullah au nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya wale waliowajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala nashhadu ala musiihim, na wala atushuhudii juu ya wale waovu wao, benari, kumwingiza motoni. Wa kalimatullahi, na tamko la Allah subhanahu wa ta'ala, wa qudratullah, na uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa na'tuhu wa sifatuhu, na naati yake na sifa yake, kamilatun, ni yenye kukamilika au ni zenye kukamilika, ghairu makhluqat, zisizokuwa za viumbe. Ziumbe sifa zao zina mapungufu. Daimatun, ni zenye kudumu, azaliyatun, na ni za tangu, walaisati, na hakuna katika hizo, bimuhdathatin, kwa vyenye kuzuka, fatabidu, vikaangamia. Wala kana rabbuna, na wala hakuwa Mola wetu naqisan, mwenye mapungufu, fayazidu, basi akazidishwa au akazidishiwa. Allah hana mapungufu haya. Jallati sifatuhu, ametakasika na sifa zake, an shabahi sifati almakhluqin, kufanana na sifa za viumbe. Wa kasurat, na pamepungukiwa, anhu, kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, fitanu alwasifin, elimu ya wale wenye kusifia. Kwa hiyo sifu sifavyo, lakini hutoweza kumaliza sifa ya Allah. Maujudun, Allah ni mwenye kupatikana, walaisa bima'dumin, awala si ma'dumin, mwenye kutoweka, wala bimafqudin, wala kutokuwepo. Wal khalqu, na viumbe, mayitun, ni wenye kufa, biajalihim, kwa muda wao, inda nafadi arzaqihim, wakati wa kutekelezwa hilo riziki zao, wa inqita'i atharihim, Na kukatika zile athari zao, kila jambo la mtu litakatika baada ya kufa. Thumma hum, kisha wao, baada ya kuingizwa fi kuburi, katika makaburi, musaalun, ni wenye kuulizwa.